Sabaheri ndugu mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, nikiamini ya kwamba umeamka salama na Mwenyezi Mungu amekulinda. Nami nashukuru na kusema sifa na utukufu zimrejee katika kiti chake cha enzi kwa kuwa ametujalia kuona siku nyingine. Leo Jumanne asubuhi ya leo, majina yangu naitwa Brian Nzioki, nikikualika katika Manyunyu ya Baraka tukazidi kubarikiwa kwa pamoja. Manyunyu ya Baraka yamekuwa baraka kwetu sisi, angalau kila siku huwa tunaona Mwenyezi Mungu akitenda makuu. Kwa wale ambao wanajiunga na sisi mara ya kwanza na kualika asubuhi ya leo, kabla hujaingia katika shughuli zako ambazo ulikuwa umeweza kuziweka kufanya siku ya leo, ili tukapokee neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Anthony Mutuku kutoka kule ABC Iviani. Atakuwa anatuongoza na neno la siku ya leo, lakini kabla hatujaingia pale, naomba tukapate hiki kibao.
Hujambo mpendwa mtazamaji, siku ya leo, siku ya Jumanne, nawakaribisha mara tena katika kipindi hiki ukipendacho cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho kimeendelea kuwa baraka kwetu. Tumeendelea kubarikiwa kupitia neno la Mungu. Jana tuliweza kujifunza kwa pamoja na tukaanza somo ambalo linaendelea nalo siku ya leo kuhusu mwenendo unaofaa katika maisha ya Kikristo. Jana tuliweza kuanza hili somo na tukaweza kujifunza ya kwamba inatupasa kuishi kwa umoja tunapofanya mambo yote kama Wakristo. Na pia tuliweza kuona ya kwamba tunafaa kuondoa mashindano na mabishano. Leo basi tutaendelea na somo letu na tutajifunza mambo matatu yaliyosalia. Kama vile nilisema, tutajifunza mambo matano. Kwa leo tunamalizia kwa yale tatu yaliyosalia, na jambo la tatu katika mwenendo unaofaa katika maisha ya Kikristo tunasoma katika Wafilipi mstari wa 3, na Biblia inasema, msitende lolote kwa kushindana wala majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, nakushukuru ni kwa ajili ya asubuhi njema hii ambayo umenijalia kukutana mara tena na mtazamaji wangu. Tunapoendelea kujifunza neno lako kuhusu mwenendo unaofaa katika maisha ya Kikristo, Jehova Mungu uwe pamoja nasi, Roho yako Mtakatifu aendelee kutufunza ili tuweze kuelewa jinsi ya kuishi kwa pamoja kama Wakristo. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Basi nimesema ya kwamba jambo la tatu ni kuheshimiana. Mtume Paulo anawashauri wa Filipi na anawaambia ya kwamba wasitende jambo lolote kwa mashindano wala majivuno, lakini anawaambia kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu yule mwingine bora kumuliko yeye. Yaani, hii inasema ya kwamba inawapasa kukaa kwa kuheshimiana. Wapendwa watazamaji, tunapoishi pamoja inatufaa kuishi kama Wakristo kwa kuheshimiana. Pasionekane mtu ambaye ana majivuno, mtu wa kujiinua, mtu ambaye anaona yeye ndiye bora. Lakini neno linasema ya kwamba kila mtu na amhesabu yule mwingine bora kumuliko. Pasionekane madharau katikati yetu tunapoishi maisha ya kila siku. Kila mtu, Paulo anasema ya kwamba amhesabu yule mwingine kuwa bora kumuliko. Tusikae maisha ya kutafutiana makosa, bali kwa unyenyekevu kila mtu amheshimu yule mwingine, na tutaishi kwa amani na tutaishi kwa kupatana kwa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usijione bora kuliko mwenzako, nisijione bora kukuliko, usijione bora kuniliko, lakini tunapoishi tuheshimiane na tusaidiane kuishi Nikiona wewe ni bora kuniliko. Jambo la nne ni kana kwamba tuishi kwa kusaidiana ama katika kuinuana kimaisha. Katika mstari wa 4 tunasoma ya kwamba kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wale wengine nayo. Hapa Paulo anatuhimiza ya kwamba tusiwe watu wa kujipenda wenyewe. Do not be selfish. Mtu aangalie mambo ya yule mwingine. Utunze mwenzako, unitunze, nikutunze, tutunzane. Vile ungetaka watu wengine wakufanyie na wewe pia uwafanyie. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe tu mtu wa kujipenda, kutaka ufanyiwe mazuri na wewe hauna nafasi ya kufanya mazuri kwa wenzako. Isiwe hivyo. Mpaka tusaidiane, tuinuane katika hali ya maisha. Usifurahie wakati mwenzako anateseka. Wakati unasikia watoto wa jirani ndio wanatajwa na mambo ya wizi, wanatajwa na mambo machafu pale na pale, unaona kama wako ndio wazuri. Hapana, la hasha. Mpaka tusaidiane. Hata ukiona mtoto huyo anaenda mbaya, jaribu vile utasaidia ule mtoto. Maana tumeambiwa mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, lakini aangalie na ya wale wengine. Tutunzane. Usifurahie wakati biashara ya mwenzako inaenda chini, ati wewe ndio uko na makastoma wengi. Hapana. Unafaa kumsaidia jirani yako, na akikuuliza mawazo ama ushauri vile anaweza kufanya aweze kunawiri, msaidie. Biblia inasema ya kwamba usimnyime mtu jambo wakati uko na uwezo wa kumsaidia, lakini umsaidie jinsi upasavyo na jinsi unavyoweza. Kwa hivyo tunafaa kuishi kwa kusaidiana. Jambo la tano ambalo ndio la mwisho, tuwe na nia iliyokuwa na Kristo. Tuko katika Wafilipi kuanzia mstari Wafilipi 2 mstari wa 5 hadi wa 8. Yesu alikuwa na nia ya aina gani? Maana tunaambiwa tuwe na nia hiyo hiyo iliyokuwa na Kristo Yesu. Yesu alikuwa na nia gani? Tunaposoma mstari huo wa 6 tunaona ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kama ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya huwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa ambaye ana mfano wa mwanadamu. Yesu akiwa na mfano wa Mungu, Yesu akiwa Mungu akajinyenyekesha, ambaye alikuwa yuna mfano wa Mungu, yuna namna ya Mungu, hakuona kule kuwa sawa na Mungu kama ni jambo la kushikamana nalo, kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Alijishusha akawa na mfano wa mwanadamu. Mstari wa 7 unasema ya kwamba alijifanya kuwa hana utukufu, ingawaje alikuwa Mungu, akatwaa namna ya mtumwa akawa mfano wa wanadamu. Mstari wa 8 unaendelea kusema ya kwamba tena alipoonekana na umbo kama wanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti. Na ikawa ni mauti ya msalaba. Alikuwa na uwezo hata wa kumenyana na wale na kuwashinda nguvu na kukosa kuangikwa msalabani, lakini akajinyenyekesha na akajishusha chini kabisa kwa ajili yangu na kwa ajili yako, tukiwa wenye dhambi, ili apate na kutuokoa. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji, usiwe na ile hali ya kujiinua. Yesu alijishusha. Hapana jiinua na kuona kana kwamba uishi ulimwenguni huu, kuona kwamba ni kama umefika mbinguni. Tungali hapa ulimwenguni na tunafaa kunyenyekea. Hapana kuishi kama wewe ni mtu wa kipekee sana na kujitenga na wale wengine. Nyenyekea. Hata ukibarikiwa sana, uwe na masomo ya juu, uwe na masters zako na PhD zako, uwe na pesa nyingi, uwe na mali nyingi, nyenyekea Ili uweze kufikiwa na watu wale wengine, na pia na wewe uweze kufikia wale wengine. Tukiwa na vikundi kule vijijini kama vile vya merry-go-round hivi, kuna vikundi vya majirani pale. Usijiinue kiasi ya kwamba wewe ati kuingiana na wao. Ndio una uwezo wa kutoa hata maelfu ya pesa, unaingia merry-go-round ya kutoa 5,000 kila wiki. Lakini hata wale wanatoa 50, ingiana na wao, maana utawahitaji wale, utawahitaji siku moja, utawahitaji na pia wao watakuhitaji. Hata kama unasikia umeokoka sana, usione kana kwamba umefika mbinguni bado. We are yet to be glorified. Kwa hivyo unafaa kunyenyekea, na hata wale watu unaona ni wenye dhambi sana, wengine unawaita shetani, unafaa unyenyekee na uwafikie, maana kwa ule unyenyekevu wako ndio utaweza kuingiana na wao na kuwafuta na kuwafunza neno la Mungu na wafikie hata wokovu. Lakini ukijinua hapa na kuwaita mashetani, utawasaidia nini kuokoka? Yesu mwenyewe alijinyenyekeza hata akawa msalabani kwa ajili ya wenye dhambi ambao ni sisi. Basi tunafaa kuiga huu mfano wake Yesu. Unyenyekevu utafanya sisi kama Wakristo tuinuliwe sana na Mungu. Kwa ajili ya kunyenyekea kwake Yesu Kristo, Mungu alimuinua sana, alimkirimia jina lipitalo kila jina. Alimpa kuwa hakimu, kwa maana tunaambiwa kwa jina lake Yesu kila goti litapigwa, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na pia kila ulimi utakiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Baba. Pia na sisi wa Kristo tuishi katika mwenendo huu wa kunyenyekea kama vile Kristo, na tukiishi hivi pia nasi tutaweza kuinuliwa naye Mwenyezi Mungu, na wote ambao watatuona watatuita wabarikiwa. Ni kwa maana tumenyenyekesha, tumeingiana na watu, hata wale wenye dhambi tumewafikia na kuwasaidia kuja kwake Yesu Kristo. Basi tumeweza kujifunza jana na leo ya kwamba tuishi kwa umoja kama Wakristo wa kweli. Pia tuondoe mabishano na mashindano. Na pia jambo lingine tumeona ya kwamba tukae kwa kuheshimiana, tukae pia jambo la nne kwa kusaidiana, na tukiwa na nia iliyokuwa na Kristo Yesu, na tutaweza kuwa nuru ya ulimwengu. Wote watakaotuona watatuita wabarikiwa, na tutaweza kuwezesha hata nchi yetu kuishi kwa amani. Ni kwa sababu tunaishi na ule mwenendo ambao unafaa katika maisha ya Kikristo. Hata tutakapokutana hapo kesho, Bwana na awabariki. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, ninakushukuru ni kwa sababu umenena nasi na ukatufunza kwa njia wako mtakatifu mwenendo ambao unafaa katika maisha ya Wakristo. Jehova Mungu, tusaidie kuishi kwa njia hii ambayo umetufunza jana na leo, ili Jehova Mungu tuweze kuwa baraka kwa wote wanaotuona na kutusikia, kama vile Kristo aliweza kuwa baraka kwa ulimwengu wote. Bariki watazamaji wangu, wasaidie na watimizie yale mahitaji yao. Ubariki nchi yetu ya Kenya na utujalie kuishi kwa amani. Bariki viongozi wote wa kanisa na wa serikali yetu, ili waweze kusaidia pia watu wetu kuishi kwa amani, tukiongozwa na neno lako. Nani katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tumeomba. Amina. Bye bye.
Neno lake Mwenyezi Mungu tumeliweza kulisikia, nami naamini ya kwamba tutafanya yale ambayo yanafaa kwa wakati wake na mahala ambapo panafaa na jinsi ambavyo inavyotakikana, ili naye Mwenyezi Mungu akatudhirie, ili naye Mwenyezi Mungu akapate kutubariki na kutuongoza katika yale mambo yote ambayo tumeweka Mbele zake. Naamini ya kwamba umebarikiwa vivyo hivyo nami nimeweza kubarikiwa. Naamini ya kwamba neno hilo litaweza kutuongoza siku yote na litaweza kutufungulia milango, kwani kwa wale wengi wetu ambao milango yetu imefungwa, neno lake Mwenyezi Mungu litakuwa linatufungulia milango. Na kushukuru wewe kwa kuweza kuchagua stesheni ambayo inakubarikishia kila siku ya asubuhi kupitia Manyunyu ya Baraka. Na Mwenyezi Mungu vivyo hivyo akapate kukubariki na kukuongoza katika yale mambo yote ambayo unafanya. Zaidi ya yote na kutakia wewe siku njema na siku ya baraka, na zaidi ya yote upendo wake Mwenyezi Mungu uwe pamoja na wewe. Hadi hapo kesho, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwaheri.